Ibrahimu alimchagua Bwana, alimwabudu Bwana, alimtumikia Bwana.
Abraham chose the Lord and worshiped the Lord and served the Lord, and above all, he passed him across generations.
Oh my God. Na zaidi ya yote alirithisha. Leo nataka nikuonyeshe hivi, dhambi ilipoingia Edeni ilikuwa na tafsiri ya vitu vichache.
Today I want to show you when sin entered Eden, it's a definition of three things.
Jambo la kwanza ni tafsiri ya mwanadamu kutokumchagua Mungu,
The first, it means a man not choosing God.
madhara ya vizazi vya kwanza.
The impact of early generation, God.
Walishapewa maelekezo namna ya kuishi Edeni.
They were given instructions how to live the Garden of Eden.
Shetani alipokuja wakaalai na shetani na kuhakikishia kilichofuata cha pili, wakaondolewa kwenye direction ya kuabudu.
When Satan came, they aligned with Satan. I'm assuring you, what came next? They were moved from the direction of worshiping God.
Leo nataka nikuonyeshe ya kwamba Kaini alichokifanya si tu kumuua ndugu yake na kumchukia ndugu yake, ni mwanzo wa dini mpya.
Today I want to show you that Cain, what Cain did was not only to hate and kill. That was the beginning of a new religion.
Unafanya makosa sana kufikiri ya kwamba Kaini
You are so wrong to think that Cain offended God only.
alimkosea Mungu peke yake. Unatakiwa ujue pia Kaini ni mwanzo
You have also to know Cain is a beginning
wa imani zisizo sahihi.
of wrong faith.
Moja ya kitu dhambi ilifanya ilipoingia kwenye kizazi,
One of the things that sin did when it entered in the generation,
iliwaondoa wanadamu
it removed man
kwenye ownership ya Mungu,
from God's ownership.
wakaondolewa katika kumchagua Mungu wao.
They were taken away from choosing their God.
Kuanzia siku hiyo they were under Satan law,
From that day, wapo chini ya sheria ya shetani.
so they have to serve, they have to worship, and they have to inherit to their generation.
So ilipaswa wamtumikie shetani, wamwabudu shetani. Ilipaswa pia wamrithishe shetani kwa vizazi vyao.
Kwa hiyo kutokea Mwanzo mpaka Malaki,
So from the beginning, from Genesis to Malachi,
mwanadamu yuko chini ya himaya ya adui shetani.
man is under the dominion of Satan, the enemy.
Mathayo mpaka sasa, mwanadamu yoyote hata mnyogongo, wote wako chini ya himaya ya Kristo.
The book of Matthew to Revelation, any man, even if a drunkard, they are all under the dominion of Christ.
Naye akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, kila taifa.
And he bought God people of every nation.
Yesu Kristo amechukua dhambi ya ulimwengu. Nataka nikuonyeshe madhara ya kwanza ya kukoseshwa kwa vizazi pale Edeni. Nini vilitokea?
I want to show the first impact of going against God.
Jambo la kwanza, mafarakano ya wao kwa wao.
The first, misunderstandings among themselves.
Mwanzo hakukuwa anaona, kwanza alipoulizwa unasema huyu ni mfupa katika mfupa wangu,
When they were created, they said, this is the bone in my bones, the skin in my skin.
ni ngozi katika ngozi yangu. Lakini alipokosea anasema huyu mwanamke uliyenipa.
But when he offended God, he said, this woman you gave to me,
Conflicts
Mafarakano.
inarisishwa mpaka kwa kina Kaini na Habili.
This is now taken down to Cain and Abel.
Madhara ya kukosea kwa vizazi.
The impact of generations making mistakes.
Kuna watu wana familia ambazo hazina amani,
Some people have families that have no peace.
ni faraka na mafarakano,
Misunderstandings and conflicts.
faraka na mafarakano, usiku na mchana.
Misunderstandings and conflicts. Day and night.
Jua ya kwamba kuna shida kwenye misingi ya vizazi.
No, there is a problem in the foundations of generations.
Hii haihitaji kikao.
This does not need a meeting.
Oh, samahani sana.
I'm sorry.
Oh, nisamee sana. Dada mkubwa, baba mdogo.
Forgive me. Oh, the uncle, sister, ni misingi.
No, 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 no. Foundations. Utajueje kuna shida ya vizazi katika ukoo wenu?
How would you know there is a problem of generations in your clan?
Angalia eneo la kwanza la mapatano.
See the first area of understanding.
Utagundua Mungu, nimesema mambo manne.
I've said four things.
Kizazi lazima kichague.
The generation must choose.
Kizazi lazima kiabudu.
Generation must worship.
Kizazi lazima kitumikie.
Generation must serve.
Zaidi ya yote, kizazi lazima kirisishe.
Above all, generation must be inherited.
Iwe ni shetani, iwe ni Mungu.
Be it Satan or God.
Sasa ikiwa ni ulimwengu wa giza, uwe na uhakika kinachotokea ni nini?
So if the word of darkness, be assured, what happens is, the first, this generation
Cha kwanza, kizazi hiki kinaondoka kwenye amani, mafarakano yapitayo kawaida.
is getting out of peace, conflicts beyond understanding.
Ndio maana moja ya kazi Yesu alikuja kufanya ni kugeuza moyo wa baba
And that's one of the job of Jesus, to change the heart of a father towards a son, and the heart of a child towards the father, the heart of a woman towards the father.
umwelekee mtoto, na moyo wa mtoto umwelekee baba, moyo wa mama umwelekee baba. Kwa nini? Moja ya kitu dhambi ilifanya kwenye kizazi,
Why so? One of the things sin did in generation,
moja ya kitu shetani alifanikiwa kukiazilisha
one of the things Satan succeeded to start in the area of generation, when you are fighting a lot and you are frowning, not because you have transgressions.
kwenye upande wa uzao. Kiona mnagombana sana, mnanuniana sana, sio kwa sababu mna makosa. You know, any mature relationship
Kila mahusiano yaliyokomaa,
is when people they still talk even when they have conflict.
wakati watu wanaweza kuzungumza hata wakiwa katika mafarakano.
Any matured relationship
Kila mahusiano yaliyokomaa ni wakati watu
is when people, though they are in a conflict, communication is not isolative.
japokuwa wapo katika faraka, mawasiliano hayatengwi.
Ukiona mmenyamaziana ukoo mzima mpaka leo, shida hata sio nyinyi, misingi.
If you see in a family, you are quiet against each other, the problem is not you, the problem is foundation.
Usiitishe tu kikao. Unaweza ukaitisha kikao mkaenda kugombana hapo.
You can convene a meeting, but still you can fight in the meeting.
Oh, naomba tukutane.
Oh, let us meet.
Mna neno.
I have a word.
Umesisimuka kusema mafundisho yangu hapa.
You're emotional through my teachings here.
Na neno.
I have a word.
Mahali ni pazuri. Mwingine naye anakuja kuloga hapo hapo kwenye mkutano.
Someone is coming to bewitch in the meeting.
Ndugu wanapokaa wakipatana vema na wakipendana. Unaimba unakushangaa, unasema jamaa amelewa au nini?
You are singing, people are surprised. Is he drunk?
Bana, hivi umekuwa mchungaji siku hizi?
They ask you,
Mdogo wetu hatujajua kama umekuwa mchungaji.
we don't know our young brother, if nowadays you're a pastor.
Kaka, umeshatapeliwa na matapeli huko barabarani eh?
Brother, now you've been scammed by these people in the street.
Wewe mwenyewe unaanza kujaa tena. Mimi nimetapeliwa.
Now you become angry.
Uliyekuja kusuluhisha unaleta ugomvi.
Instead of solving the problem, you bring more problems.
Kwa nini? Misingi ya vizazi.
Why? Why? Because the foundations of generations.
Mwanadamu alipoondolewa kwenye njia ya Bwana,
When a man was taken out of the alignment of God, one of the things that entered immediately
moja ya kitu kiliingia ghafla ni mafarakano wao kwa wao.
is the conflict among them.
Any strong relationship
Kila aina ya mahusiano yaliyo na nguvu
is when people they can still talk,
ni wakati ambapo watu wanaweza kaongea,
they can still communicate, even in distractions and conflict.
wanaweza kuwasiliana hata katika mafarakano na uharibifu.
Mkishafika mahali hamtaki kuongea tena, you are dead.
When you reach a point don't like talk again, umekufa.
That relationship is dead.
Ule au mahusiano yamekufa, hiyo ndoa imekufa.
That marriage is dead. People reconcile by talking, no?
Watu wanasuluhishwa kwa kuongea, sio kwa.
It's not miraculous. Sitaki kumsikia kabisa. Sitaki. Heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu.
Blessed are the peacemakers, they will be called the children of God.
Madhara ya kwanza yaliyotokea kutokana na kukoseshwa kwa kizazi,
The first impact, the first impact that came out when generations work
ambayo yanatenda kazi mpaka leo.
that are working hitherto.
Jambo la kwanza, my friend, ni kufarakana na mafarakano.
The first issue, rafiki yangu, is conflicts and misunderstandings.
Hiyo ni moja.
That's one.
Namba mbili, kuanzishwa kwa imani mpya juu ya vizazi.
Second, the beginning of new faith in generations.
Kaini, Adamu anaendelea kutoa sadaka.
Cain, Adam continued to offer sacrifice.
Lazima ujue kwamba walijua njia ya kuabudu ni dhabihu.
You must know they knew how to worship God is to give burnt offering.
Lakini na Adamu alijitahidi kwa namna yake,
And Adam did in his own style, but did not know that
lakini hajajua ya kwamba kile alichokifanya kikawaondoa Edeni
what he did that threw him out of Eden
kimeshapenya kwenye kizazi chake kwenye eneo la ibada.
has penetrated in the generation, the area of worship.
Na nilikwambia kutoka Adamu na Eva mpaka Lamek, mwanadamu ndiye alikuwa anajipendekeza kwa Mungu,
And I told you, from Adam and Eve until generation of Lamech, man was the one who was trying to save God,
anajipendekeza
who was putting them in the front line to save God.
kwa Nuhu.
To Noah,
Ndo Mungu anakuja na structure
God comes with a new structure.
inayoitwa structure ya rehema.
Is giving a structure of tender mercies
Kwa nini? Kwa upinde wa mvua.
through the rainbow.
Sijui kama umewahi kusoma ile Isaya 54.
Haven't you read?
Kwa ghadhabu ifurikayo
Kwa ghadhabu ifurikayo
nalikuficha uso wangu,
nalikuficha uso wangu, anaiambia Israeli.
It's telling Israel.
nalikuficha uso wangu dakika moja.
Dakika moja. Sasa kumbuka, dakika moja kwa Mungu inaweza kuwa ni miaka 10.
Remember, 1 minute to God might be 10 years.
Usisome dakika moja ukafikiri dakika moja unayojua wewe papa.
Don't read 1 minute that you know, 60 seconds.
Kama siku moja kwa Mungu ni miaka 1000.
If one day to God is 1,000 years,
Dakika moja kwa Mungu ni siku ngapi?
1 minute to God can be how many days?
Naomba nirudie tena.
Let me repeat.
Kama siku moja kwa Mungu
If one day to God, one day is 1,000 years.
ni miaka 1000. Anaposema kwa dakika moja nikuficha uso wangu, dakika moja ni siku ngapi?
When he says 1 minute, how many days?
Siku ni miaka 1000. Dakika moja ni siku ngapi?
1 minute is how many days?
Anaposema kwa dakika moja nalikuficha uso wangu,
When he says for a moment, I hid my face, Rafiki yangu,
my friend, don't look like just a scripture.
usiangalie kama tu andiko,
See a long journey of far away from God.
angalia safari ndefu ya kujitenga na Mungu.
Lakini kwa fadhili za milele
Lakini kwa fadhili za milele, please read it.
But with everlasting kindness
With everlasting kindness will I have mercy on you.
on you.
nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako.
Kwa fadhili za milele nitakurehemu,
For everlasting kindness, I will have mercy on you,
asema Bwana wa majeshi.
said the Lord, your Redeemer.
Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu,
Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu,
For this is like the waters of Noah to me.
maana kama nilivyoapa ya kwamba
kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu.
maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea.
Why God is referring to Noah here?
Kwa nini Mungu anarejea kwa Nuhu hapa?
Because in the time of Noah, he established a new system of mercy.
Kwa sababu katika wakati wa Nuhu aliweka msingi, aliweka mfumo wa rehema.
Ningekuwa na muda ningekuonyesha kwa nini Kaini alipomuua ndugu yake na yeye akufa.
If I time would have shown you why, I would have shown you if I had time why Cain never died when he killed his brother.
Alafu Mungu anamwambia Kaini ya kwamba kila atakaye kuona atakuua, utauliwa mara ngapi?
And God is telling him, whoever see you will kill you. How many times will you be killed?
These are mysteries from the scriptures.
Hizi ni siri, ni siri za maandiko.
Kwa kuwa jambo hili litakuwa kama siku za Nuhu.
He said this thing will be like the days of Noah.
Nilighafilishwa nyakati za Nuhu
I was made angry in the times of Noah,
katika kiwango ambacho nikaleta mfumo
to the extent that I brought a system, a new system, a system of tender mercies,
mpya, mfumo wa rehema wa kutokuyaangalia mabaya na makosa ya wanadamu.
for not looking at the transgressions and iniquities of God.
Mbaya zaidi anasema, okay, in a good way anasema, katika njia nzuri anasema, wala sitakufanyeje kuonea hasira tena, wala sitakukemea.
Amen. It says, I will not be angry with you, nor rebuke you.
That's a above mercy of God.
Hiyo ni zaidi ya rehema za Mungu.
Sema amina.
Amen.